Familia moja katika kaunti ya Siaya inalilia haki baada ya kifo cha mama na mwanawe ambao walipoteza maisha mama alipokuwa akijifungua katika zahanati ya Ukwala. Fredrick Ouma, mumewe marehemu, analalama kwamba uzembe wa madaktari ulichangia pakubwa kifo cha mkewe na mwanawe na kuitaka serikali kuchukua hatua mara moja kwa wahusika. Andrew Okero ni mwandishi wetu kwenye ripoti hii.
Akiwa na wingi wa simanzi, masikitiko chungu nzima, Fredrick Ouma mwenye umri wa miaka 31 anaomboleza kifo cha mkewe kipenzi Siprosa Akinyi mwenye umri wa miaka 26, na kama kutilia msumari kwenye kidonda, si mkewe tu aliyempoteza bali pia mwanawe, kwani mkewe alikuwa akijifungua hospitalini.
Nilienda nyumbani nikiwa na wasiwasi. Hata hivyo sikulala kwa vile nilitarajia simu wakati wowote katika usiku huo ningeweza kupigiwa ili afanyiwe usafirishaji wa Siaya Hospital.
Fredrick anakumbuka vyema namna alivyosubiri ambulensi kwa takriban saa 6 ili kusafirisha mkewe kuelekea hospitali ya Siaya Ukwala baada ya kuzidiwa. Utepetevu wa madaktari ukasababisha machungu moyoni.
Tulipokuwa katika hali ya kusubiri subiri, nilisikia mazungumzo baina ya manesi ambao walikuwa wametoka kule ndani, ambayo ilinitia wasiwasi kabisa, wakisema kwamba sasa ambulance imefika sasa hivi, si wangefika mapema wangemsaidia hata mmoja wao.
Ouma analalama kwamba mlinzi wa lango alimnyima nafasi kabisa kuingia ndani ya hospitali, badala yake akamwambia awe na subra, lakini subra hiyo haikuvuta heri.
Ndipo akanipasulia mbarika kwamba mke wangu ameaga dunia. Nilichanganyikiwa na kuwauliza madaktari iwapo walijua ya kwamba wameshindwa, pamoja na rekodi zote amekuwa akija kliniki, mbona hawakufuatilia wajua kwamba mgonjwa huyo hakuwa ni wa kupelekwa, alikuwa ni wa kupelekwa Siaya.
Sijui alifanya operation ya kurarua kama chui, sijui alikuwa anararua kama ile kitu anaiba. Hiyo ndio nashinda mimi, hao walikuwa nafanya operation aina gani?
Familia sasa wanaitaka serikali kulichukua suala hilo kwa makini na kufanya uchunguzi ili wapate haki.
Kwa hivyo naomba serikali ifanye uchunguzi na ikiwezekana ifanye uchunguzi kabisa hapo katika kaunti ya sub county ya Ukwala Hospital.
Andrew Okero, Switch TV.